Hakuna bato la mchezaji yoyote waliofanya. Kama bato si wangeweka kwa Zimbwe. Mpaka leo washasajili mabeki wawili, mmoja akakatwa. Yaani kasajiliwa mchezaji hata ligi hajachezwa akakatwa. Katika wachezaji wote msimu huu waliosajiliwa, Simba, Yanga, Azam, hakuna mchezaji mwenye namba kama ya Akua.
Mwenye namba kumzidi Akua.
Mwenye namba, wachezaji wa nje wote waliosajiliwa mwaka huu. Wachezaji wa nje wote mwenye namba za kumzidi Akua. Nitajie nani? Akua ndio MVP wa Ivory Coast mwaka huu. Ukizungumzia MVP wa Ivory Coast ndio Akua. Akua akacheza mechi 27, kafunga goli 15, katoa assist 12. Yaani kashiriki katika magoli 27 sawa na mechi alizocheza. Huyo Doumbia wanamzungumzia, wanamjua? Doumbia oda ya Aziz Ki. Na Doumbia anaenda kuvaa jezi namba 10 ya Stephane Aziz Ki. Sasa kama Doumbia hajacheza miezi 6, tunawaambia akae kwenye TV tarehe 15. Ubingwa tumechukua mara 4 mfululizo, kambi Afiki. Tulitoka tunaenda kucheza mechi ya kirafiki South Africa 2 na mashindano yao tumerudi hapa. Sawa, Toyota Cup tumerudi, tumeweka kambi hapa baba. Sisi hatuendi kuweka kambi nje. Haviki kama Ulaya.
Mohamed Doumbia anatajwa kuwa ni mchezaji aliyekaa muda mrefu bila kuonekana kwenye eneo la kiwanja, sasa kwenye mechi za kiushindani. Hiyo wanahitajia kama udhaifu wa mchezaji aliyesajiliwa pale Young Africans. Hii imekaaje kwako kwa Mohamed Doumbia kusajiliwa na Young Africans?
Hiyo Yanga ndo falsafa yao. Sio kwa Doumbia tu. Sio kwa Doumbia ndio inakuwa mara ya kwanza. Yanga makocha, wachezaji wakakaa miezi 6 haina shida. Na kukumbusha alipokuja Bernard Morrison kakaa miezi 6 bila kucheza. Alipokuja Yanga alionekana bora sio bora? Yaani Kibangala anakuja Yanga katokea timu gani? Sikakaa miezi 6 bila kucheza. Kacheza au hajacheza? Itakuwa leo maajabu kwa Doumbia. Kwa Yanga hakuna shida. Yanga chuo. Sio kwa wachezaji. Walimu wamekuja hapo wana miezi 6 6. Hawajawa na timu. Baada ya kufika Yanga wanaenda kuchezesha vilabu vikubwa. Nasri Nabi anakuja Yanga vipi? Miguel Gamondi anakuja Yanga vipi? Imekuwaje? Hawa waliokaa miezi mingi Yanga ndio wanapocheza. Na kukumbusha Saido Ntibazonkiza anakuja Yanga hajacheza miezi mingapi? Hii sio solution ya kuiongelea Yanga. Ila tunawaambia huyo Doumbia wanamzungumzia, wanamjua? Doumbia oda ya Aziz Ki. Na Doumbia anaenda kuvaa jezi namba 10 ya Stephane Aziz Ki. Sasa kama Doumbia hajacheza miezi 6, tunawaambia akae kwenye TV tarehe 15. Mwezi huu tarehe 15 wakae kwenye TV waangalie.
Rwanda.
Tukiwa Rwanda tunacheza mechi ya kirafiki. Kwa sababu Yanga haweki kambi popote.
Hata Avic Town hamtakuwepo.
Yanga kambi anaweka hapa Dar es Salaam, mazoezi yanapigwa Aviki. Sisi tunaenda kumwekea kambi nje nani? Simba. Ligi ya Tanzania, ligi kuu, sisi tukaweke kambi nje? Sio wangu. Timu ndogo ndo zitaenda kuweka kambi nje kwa sababu kuja kuangalia kushindana na bingwa, sio bingwa. Ubingwa sisi tumechukua mara 31. Sawa. Ubingwa tumechukua mara 31. Tunaenda kumwekea kambi nje nani? Ubingwa tumechukua mara 4 mfululizo, kambi Afiki. Tulitoka tunaenda kucheza mechi ya kirafiki South Africa 2 na mashindano yao tumerudi hapa. Sawa, Toyota Cup tumerudi, tumeweka kambi hapa baba. Sisi hatuendi kuweka kambi nje. Haviki kama Ulaya. Haviki kama Misri. Sasa unaendaje na kati kambi yako inafanana na Misri? Unaenda kufuata nini? Na Haviki zishapandwa nyasi. Yanga wanafanya mazoezi KMC kwa muda, wakitoka hapo wanarudi zao Haviki. Kwa sasa tuna haja kambi ya nje. Kama tunaweka kambi hapa hapa Tanzania tunachukua kombe, tunaenda kuweka kambi nje ya nini? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna utofauti mkubwa sisi na wao.
Yanga sasa hivi huwezi kulinganisha, na ndio maana ukitaka kujua Yanga huwezi kulinganisha na Simba. Tajiri anafananishwa na rais. Yaani Engineer Hersi Yanga Afrika kiongozi ndio anaenda kufananishwa na tajiri wa Simba mwekezaji. Sio mimi, wao wenyewe wanaenda kufananisha hivyo. Angalia katika utambulisho wa Soa, inachanwa picha Engineer Hersi anabandikwa Mo, kwa sababu sina wanashindanishwa. Kwa nini Mo asiende kufananishwa na Haribu GSM ndio mtu wa hela? Kwa nini? Kuna tajiri wa maneno na kuna tajiri wa mpira.
Au kwa kuwa tuseme GSM yeye hayuko karibu sana na timu, amemwekea mwakilishi ambaye ndio Engineer Hersi.
GSM mtu wa mpira. Na ndio maana nikakwambiaje kuna tajiri wa maneno na kuna tajiri wa mpira. Ukiondoa Muhindi, Simba wanaomuita tajiri, kuna timu gani duniani tajiri kaja kuiongelea? Mimi hii timu tokea nimekaa mpaka leo nimetumia kiasi fulani. Kama yupo na kugea la kula. Matajiri wa mpira angalia hasara aliyotumia. Matajiri wa mpira anaangalia mafanikio aliyopata. Na ndio maana GSM, waandishi wa habari nyinyi mkimfuata, vipi Yanga? Yeye anajibu nini?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Haongezi chochote. Hakizidi atakwambia Hersi njoo ongea na watu wako. Kwa sababu gani? Tajiri unabaki kwenye sehemu yako ya utajiri. Na pili, ukisema GSM kwa sababu ipo engineer, sahihi nitakukubalia. Kwa sababu GSM kamwamini engineer. Anafanya vizuri na anamletea hesabu sahihi, anaona hela yake inavyotumika. Huku kwa wengine unakozungumza wewe, tajiri kila siku anasema kapata shoti. Wewe unajua utapata maendeleo? Utapata kikombe kama tajiri kila siku kapata shoti? Wewe uliwahi kusikia siku moja GSM kakwambia kapata shoti? Tokea GSM kaingia kwenye mpira, uliwahi kumsikia kaita media anakuambia mimi nimepata shoti? Tajiri wa mpira Mwarabu, Muhindi, mfanyakazi wa ndani.
Usajili mwingine Young Africans, Celestine Yakua naye kajiunga na kijani na njano. Unazungumziaje usajili huo ndani ya Young Africans?
Fundi wa mpira, sema usiogope, sema fundi wa mpira. MVP wa Ivory Coast.
Bado sijamuona akiwa na Young Africans.
MVP wa Ivory Coast.
Bado sijaona akiwa na Young Africans.
Utamwona ndani ya Tanzania katika wachezaji wote msimu huu waliosajiliwa, Simba, Yanga, Azam, hakuna mchezaji mwenye namba kama ya Akua. Hakuna. Na ukinitajia mimi navua shati naondoka tumbuazi Mbagala, shati langu nashika wewe.
Mwenye namba kumzidi Akua
Mwenye namba wachezaji wa nje wote waliosajiliwa mwaka huu, wachezaji wa nje wote mwenye namba za kumzidi Akua. Nitajie nani? Akua ndio MVP wa Ivory Coast mwaka huu. Ukizungumzia MVP wa Ivory Coast ndio Akua. Akua akacheza mechi 27, kafunga goli 15, katoa assist 12. Yaani kashiriki katika magoli 27 sawa na mechi alizocheza. Nani mwenye namba hizo kwenye ligi? Nani mwenye namba hizo wachezaji wote waliosajiliwa? Watu wanakaa kuwasifia wachezaji wao. Hii ni pongezi tunaenda kumpa Engineer Hersi kuwa na jicho la kutizama password za wachezaji. Na hatujawahi kuchukua MVP Ivory Coast akaja kufeli Tanzania, ligi ya Tanzania. Angalau unasema unasubiria umuone.
kwenye ligi akiwa na
Mpaka sasa hivi Tanzania wamekuja MVP watatu kutoka Ivory Coast. Kweli si kweli?
kabisa.
MVP hapa wa kwanza kutoka Ivory Coast kufika ndani ya nchi hii alikuwa Stephane Aziz Ki. Kacheza vibaya.
Kacheza vizuri.
MVP wa pili anakuja ndani ya nchi hii, sawa, alikuwa Pacome Zouzoua. Kacheza vibaya.
Anaimbwa sana, hajacheza vibaya.
Aimbwa anaimbwa. MVP wa tatu Aua, yupo huko Simba. Wanamuimba Simba wa mwimbi.
Anaimbwa.
MVP wa nne ndo anakuja hapo. Ekuwa.
Celestine Yakua.
Unategemea nini? Sina kuuliza unategemea nini? Kama hao MVP wote wamekuja wamecheza. Na ndio MVP peke yake. Hao wote waliokuja kwenye nchi hii ndio peke yake mwenye namba kubwa.
Washinda wote ambao washakuja.
Wote waliokuja hapa. Stephane Aziz Ki kawa MVP, sio mfungaji Ivory Coast.
Pacome Zouzoua akachukua MVP, sio mfungaji. Ahoua akaja hapa akachukua kama MVP Ivory Coast, sio mfungaji. Ecua anakuja ni mfungaji na MVP na assist kaongoza yeye ndani ya nchi ya Ivory Coast. Sasa kama unaendelea kusubiri subiri utamuona.
Naye pia mlikuwa mmeweka bato.
Hatujaweka bato na mtu. Uongo bwana, mtu akikwambia kaweka bato na Yanga. Yanga anasajili wachezaji, ligi inachezwa. Watu wanatafuta kiki kusudi mitandao yao iende. Hakuna bato Simba alioweka na Yanga. Hakuna bato la Muhindi na Mwarabu. Hakuna duniani bato la Muhindi na Mwarabu, hakuna. Ila watu wanatafuta kiki, Instagram zao zitembee. Hakuna bato la Muhindi na Mwarabu. Simba Muhindi wanamuita tajiri. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani. Simba Muhindi wanamuita tajiri. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani, anaosha vyombo tena. Kwa hiyo huwezi kuweka bato, na hakuna Muhindi anaweza kwenda kuweka bato na Mwarabu, hamna. Kwa sababu Muhindi Mwarabu anajua bosi wake. Kwa hiyo mtu akikwambia kuna mchezaji Simba ameweka bato na Yanga, muongo. Hakuna bato la mchezaji yoyote waliofanya. Kama bato si wangeweka kwa Zimbwe. Mpaka leo washasajili mabeki wawili, mmoja akakatwa. Yaani kasajiliwa mchezaji hata ligi hajachezwa akakatwa. Kwa sababu bado hajapata mbadala wa Ivory Coast. Bado hajapata mbadala wa Zimbwe. Kama uongo, kapandishwa ndege leo anarudi yule mchezaji wa Coast namba 3 wa Coast walomsajili. Leo kapandishwa ndege anarudi. Kwa hiyo unasema kuna bato? Wewe umesikia Yanga wamemsajili mchezaji wamemkata? Sisi tuna Engineer Hersi. Sisi Yanga kwenye benchi la uongozi wanakaa watu watano tu. Simba kwenye benchi lao wanakaa watu 50 kama kuna kikao cha bunge au cha harusi. Au ndio keke bato na engineer. Yaani wapitishe watu 7. Engineer bado hajapita. Alafu akipita hilo bato. Hakuna watu. Ecua Simba waliongea naye, lakini sio wameongea naye kutoa hela. Wamesema kwanza akaulizwe Kabulunyange, akaulizwe Try Again, akaulizwe Mo, wakae kikao wa msajili. Kwa hiyo Engineer Hersi anaangalia tu. Yanga Engineer Hersi anaangalia yeye na anaamua yeye. Mtu huyu anasumbua Simba mzima. Mtu huyu mmoja anasumbua mzima. Ndio maana nikwambiaje, hakuna mwana Simba yoyote alofurahia Engineer Hersi kukatwa. Hakuna. Hakuna mwana Simba aliyokuambia mimi nimefurahi Engineer Hersi kukosa ubunge, muongo huyo. Yaani afurahia Engineer Hersi abaki Yanga tu. Watu wa Simba wengi walikuwa wanahitaji Engineer Hersi awe mbunge. Kwa sababu angekuwa mbunge Yanga kwa singeangalia sana, muda mrefu angekuwa bungeni. Tunawaambia Engineer Hersi ubunge kakosa, Engineer Hersi atakuwa anaiangalia Yanga. Kazi ipo pale pale.
Shukrani Nassoro.
Asante.